Nitumie fursa hii kuwakaribisha tena katika ofisi za makao makuu ya chama. Kama ilivyokuwa ada, tunakuwa na jambo ambalo tunataka kuzungumza na Watanzania pale tunapowaita. Mimi kwa majina yangu naitwa Apolinari Boniface, ni afisa habari wa Baraza la Vijana wa Chadema. Leo kama baraza tuna jambo ambalo tunataka kuwaeleza Watanzania, na mzungumzaji wetu wa leo ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa, Mheshimiwa John Pambalu. Na nitumie fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa mwenyekiti ili aweze kuja kuwasilisha lile jambo ambalo tunatumia kuwasilisha vijana na Watanzania wote kwa ujumla. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti.
Ninakushukuru ndugu yangu Apolinari Boniface, na ninaomba nitumie fursa hii ya leo kwanza kuwashukuru ninyi ndugu zangu waandishi wa habari kwa wingi wenu kufika hapa kusikia kile ambacho Bavicha tunataka kuzungumza na umma. Niwashukuru sana na niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhabarisha umma juu ya mambo yanayoendelea na kuwa wepesi kila tunapowaita tunapotaka kuzungumza na Watanzania. Ndugu waandishi wa habari, Bavicha tumewaita leo kwa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni kuunga mkono azimio la chama la Mtwara, azimio lililokuja na mpango wa kuwa na maandamano, wiki ya maandamano nchi nzima itakayoanza mwezi huu tarehe 22 mwezi Aprili mpaka tarehe 30. Kwa hiyo tumekuja, jambo la kwanza kuunga mkono azimio la Mtwara. Pili, kulaani kitendo cha Rais Samia Suluhu Hassan kusaini miswada minne ya sheria licha ya kuwepo na kelele za Watanzania wenye mapenzi mema kwamba rais asisaini miswada ile ya sheria ili pawe na mabadiliko ya kikatiba kwanza. Lakini rais ameamua kusaini kinyume na mapenzi ya Watanzania, kinyume na matarajio ya wengi. Kwa hiyo tuna mambo mawili: kwanza, kuunga mkono azimio la Mtwara; pili, kulaani kitendo cha Rais Samia kusaini miswada ya sheria. Ndugu waandishi wa habari, sisi kwa niaba ya vijana wa Tanzania tunaunga mkono wiki ya maandamano na kuwataka vijana wote nchini wajitokeze kuandamana mikoa yote ya Tanzania, mikoa yote ya Tanzania. Na kwa kweli vijana wa Tanzania wana sababu ya kuandamana. Ziko sababu lukuki ambazo zinamfanya kila kijana anayenisikiliza, awe bodaboda, awe mamantilie, awe wa mgodini, awe wa gereji, awe yeyote awaye, awe wa saluni, binti wa saluni, awe stendi, awe kibarua wa ujenzi, kila kijana anayenisikiliza wa Tanzania ana sababu ya kuandamana. Sababu ya kwanza ya kwa nini vijana lazima waandamane ni kupanda kwa gharama za maisha. Watanzania ni mashuhuda kwamba tangu alipoingia madarakani Rais Samia, maisha hayajawapumzisha Watanzania, yamewataabisha Watanzania kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya mfumuko wa bei. Pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuja na brabra, maneno ya uongo kwamba mfumuko wa bei Tanzania umepungua, lakini tangu Rais Samia aingie madarakani mfumuko wa bei umeongezeka na unawaathiri Watanzania. Ninaweza nikatoa mifano kadhaa. Kabla Rais Samia hajaingia madarakani, kilo ya sukari iliuzwa 2800, sasa ni 5000. Kuna ongezeko la 2200. Nyanya moja Dar es Salaam iliuzwa 500, leo ni 400. Leo ni 400. Iliuzwa shilingi 50. Yaani nyanya moja Dar es Salaam ya shilingi 50 kabla Rais Samia hajawa madarakani kama rais, leo ni 400. Mboga za majani fungu la 100 leo ni 600.
Leo ni 600. Maharage kilo ilikuwa 1800, leo 3500. Kipande cha sabuni kile cha 500 leo ni 1000. Nyama kilo moja iliyokuwa 6000 leo ni 10,000. Unga kilo moja ulikuwa 1000 leo ni 2000. Mchele kilo ilikuwa 1500 leo 2500, kuna ongezeko la 1000. Simenti mfuko mmoja ilikuwa 16,000 leo ni 25,000. Gesi mtungi mdogo 17,000 leo ni 24,000. Petroli lita moja ilikuwa 2200 leo ni 3500. Nauli zimepanda, maisha yamepanda. Hakuna kijana aliye salama. Hakuna kijana aliye salama. Hayupo kijana aliye salama kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Utakutana na vijana wasiokuwa na hoja wanasema maisha yamepanda nchi nzima. Tanzania kupanda kwa gharama za maisha kunasababishwa na mambo makubwa mawili. Kwanza, kodi. Na driving factor ya kupanda kwa gharama za maisha ni mafuta ya petroli. Hii ni driving factor. Sasa petroli kwa Tanzania, lita moja ya petroli Tanzania inatozwa kodi 16. Kodi 16. Yaani lita moja imesababisha kupanda kwa gharama za maisha. Jambo la pili ambalo limesababisha kupanda kwa gharama ya maisha ni ufisadi unaoibuliwa na CAG kila mwaka. Kila mwaka kuna ufisadi kwenye nchi. Tena wakati huu wa Rais Samia ufisadi ni wa kutisha. Na wakati tunasubiri mama labda atachukua hatua, anajitokeza anasema, oh, kweli kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake, lakini nyie mmezidisha. A president of the country, rais wa nchi ambaye tulitegemea sauti na toni yake majizi yaogope, anawaambia tatizo nyie mnavimbewa. Akaenda awamu ya pili akakuta wamekula tena, akakuta wameiba tena, anasema oh, leo nimekuja kama mama, awamu ya pili nitakuja kama rais. Kweli mmeiba, lakini leo nimekuja kama mama, awamu ya pili nitakuja kama rais. Akaenda akakuta wameiba tena, akaishia kusema stupid na wameiba. Ufisadi anaulipa mwananchi wa kawaida. Fedha ambayo ingepaswa itumike kwenye miradi ya maendeleo inaibiwa na imekopwa. Imekopwa kwa madola. Mtanzania wa kawaida analipa walichoiba majizi, yeye anaenda kulipa. Mama kaingia madarakani tangu mwaka 1961 mpaka mwaka 2021, miaka 60, deni la taifa lilikuwa trilioni 71. Yeye 2022 23 peke yake deni la taifa limefika trilioni 82. Yaani rais kwa mwaka mmoja kakopa trilioni 11. Wenzake kwa miaka 60 wamekopa trilioni 71. Yaani ukichukua 71 ukigawa kwa 60 ni wastani wa kama trilioni 11 kila mwaka. Kila baada ya miaka 10. Kila baada ya miaka 10 trilioni ngapi? 11. Ila yeye huo mzigo kakopa kwa mwaka mmoja, wanalipa wa Tanzania kwa sababu ya wizi wa serikali yake. Ugumu wa maisha. Vijana wa Tanzania wana sababu ya kuandamana. Wakati ugumu wa maisha na gharama za maisha zikipanda, bado mshahara wa mtumishi wa umma uko vile vile. Uko vile vile. Uko vile vile. Kibarua wa ujenzi aliyekuwa analipwa shilingi 10,000 wakati ule nyanya moja ilikuwa 50, wakati ule sukari ilikuwa kilo 2800, wakati ule ambapo mboga za majani fungu lilikuwa 1000, alipokuwa akilipwa 10,000 kibarua wa ujenzi. Leo nyanya imefika 500, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Kwa kutwa. Leo sukari imefika 6,000, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Leo mfuko wa simenti umefika 16,000, analipwa 10,000 ile ile kwa kutwa. Tunasema Rais Samia hafili ugumu wa maisha wa Tanzania, labda kwa sababu pale Ikulu wananunua kuanzia nyanya, mafuta, sukari. Mama Samia abebi kikapu kwenda soko la Kariakoo ama soko la Tandika ama soko la Bugarika, la Butimba, kama wanawake wengine, ama kina mama wengine. Pengine Rais Samia angekuwa anabeba kikapu kama wakina mama wengine walioko Tandika, Tandale, walioko Butimba, walioko Mwanza, walioko Shinyanga, angekuwa anabeba kikapu anaenda kununua sukari, angefeel punch ya ugumu wa maisha. Watanzania wana sababu ya kuandamana kwa sababu ya ugumu wa maisha, kwa sababu ya kupanda kwa gharama za maisha. Wana sababu ya kuandamana. Wakati gharama za maisha zinapanda, Watanzania vijana hawana ajira, tasema huko baadaye. Kwa hiyo sababu ya ugumu wa maisha, sababu ya kupanda kwa gharama za maisha ni sababu kubwa ambayo inafanya vijana wa Tanzania waandamane. Jambo la pili ambalo ni sababu ya pili kwa vijana kuandamana ni kupotea na kuuawa kwa vijana wasiokuwa na hatia. Kabla Rais Samia hajawa madarakani mpaka sasa yuko madarakani, bado vijana wa nchi hii wanaripotiwa kupotea na wengine kuuawa, wengine kwenye mikono ya mapolisi ambao tulitegemea wawalinde watu wetu. Mfano, tarehe 25 Machi kuna kijana anaitwa Nyamonge Msiri Mangera ameuawa na askari wa mgodi wa North Mara. Huu ni mfano, kauawa. Yaani tabia ya askari ama raia kuuawa mikononi mwa jeshi la polisi imekuwa tabia endelevu, jambo ambalo tulitaka likomeshwe, kwa sababu damu ya mtu unapoimwaga, kwa wanaoamini damu inanena. Mimi naamini hivyo, maana katika kisa cha Biblia, Kaini baada ya kuwa ameuawa na Habili, Mungu anamuuliza Kaini, ndugu yako Habili yuko wapi? Kaini anamjibu Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Mungu anamwambia damu ya ndugu yako inanililia kutokea ardhini. Haya mauaji ya rejareja ya raia, haya mauaji ya rejareja ya raia tena kwenye mikono ya vyombo vya dola ni mambo ambayo yanasababisha sisi Watanzania tuingie barabarani, tuandamane. Na hii wiki ni lazima tuingie barabarani kuandamana. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma, kwamba umma umechoka kushuhudia watu wakiuawa. Hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Hivyo ndugu zangu, vijana wa Tanzania tunapaswa kuchora mstari na kusema sasa inatosha. Tuingie barabarani kuhakikisha vijana wa taifa hili wanaona taifa lao ni sehemu sahihi ya kujihusisha na shughuli mbalimbali za kujiingizia kipato. Vijana tutumie wingi wetu kuhakikisha viongozi wa taifa hili wanatusikiliza. Tumechoka kuona vilio vya mama wakiomboleza juu ya kuuawa kwa watoto wao. Tumechoka kuona kilio cha wake kuomboleza kwa sababu waume zao wameuawa, kuwa wajane. Tumechoka kuona raia wasio na hatia wakiuawa kwenye nchi yetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Tatizo la ajira, ndugu zangu, ni sababu ya tatu inayofanya Watanzania waandamane. Tatizo la ajira ni kubwa mno. Hata Rais Samia yeye mwenyewe anajua kwamba kuna shida kwenye ajira. Akiwa Kusini Pemba kule aliwahi kusema, serikali yenu tunajua tatizo la ajira na tutajitahidi kutengeneza fursa mbalimbali ili vijana wapate ajira. Yalikuwa maneno ya rais. Yaani rais yeye mwenyewe anajua kwamba kuna tatizo la ajira na anasema watatengeneza fursa ili vijana waajiriwe. Mwaka 2023 wakati Angellah Kairuki akiwa waziri, Mheshimiwa Angellah Kairuki mwaka 2023 ilikuwa ni mwaka jana huu, alitangaza ajira za serikali. Walimu walioajiriwa ni 13,130.
Na watu wa afya walioajiliwa ni 5319, jumla 18,449, lakini walioomba ajira ni vijana 153,512. Yaani kwenye vijana 150,000 wanaajiri watu 18,000, yaani watu 18,000 kwenye vijana 150,000 walioomba ajira. Wanafanya mzaha na vijana wa nchi hii. Wanafanya mzaha kabisa na vijana wa nchi hii. Vijana walioomba 153,000, walioajiliwa 18,000. Yaani vijana wanapoona swala la ajira, matarajio yao tembo kanapatikana kasungura, alafu wasiandamane. Haiwezekani. Lazima vijana waingie barabarani kuonyesha hasira na uchungu wa kukosa ajira. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Aliyekuwa waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Angellah Kairuki, mwezi Juni 2023 alizungumza na vyombo vya habari na kueleza kuwa waomba ajira 419 walidanganya ni walemavu kati ya waombaji 171,916. Yaani vijana ambao Mungu aliwaumba wana mikono, wana miguu, wana masikio, kwa sababu ya kukosa ajira walifikia hatua ya kudanganya kwamba ni walemavu ili waajiliwe. This is a serious problem of our country. Yaani fikiria, hawa sio vichaa, hawa wana akili zao. Yaani unakaa unajiuliza itakuwaje? Unaangalia katika tovuti kwamba tutatoa kipaumbele kwa walemavu. Wewe uko kamili, unafikia hatua unasema na mimi ni mlemavu kwa sababu ya tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Lazima tutaandamana. Na hii ni wiki ya maandamano kuonyesha kisasi cha umma. Tatizo la ajira ni tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Lakini pamoja na tatizo hili kuwa kubwa, hatujaona serious measures ambazo serikali imechukua kutatua tatizo la ajira kwenye nchi yetu. Ndiyo maana tunasema wiki ya maandamano iliyotangazwa na kamati kuu ya chama kupitia kwa mwenyekiti wa chama chetu, sisi kama BAVICHA tunaiita ni wiki ya kisasi cha umma, wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Ndugu waandishi wa habari, sababu ya nne kwa leo ya kwa nini vijana tutaandamana. Vijana tutaandamana kwa sababu ya mifumo ya utoaji haki kutotoa haki kwa raia. Ukienda magereza mbalimbali, kuna watu wanalia kubambikizwa kesi katika kila eneo la nchi yetu, kila mahali, kila mahali. Wanategemea mahakama zitatenda haki, hazitendi haki. Wanategemea jeshi la polisi litatenda haki, halitendi haki. Siku moja nilienda gereza la Segerea, nikatazama wafungwa walioko mle ndani na mahabusu. Huwezi kuamini, 80% ni vijana, wengine wakiwa wameonewa, wengi wakiwa wameonewa, hawajui wakimbilie wapi. Natoa mfano, sisi BAVICHA tuna kesi mbili za kisiasa. Kesi moja inamkabili George Sanga na wenzake, iko kule Njombe. Fikiria, tangu mwaka 2020, leo ni 2024, George Sanga na wenzake mwaka wa 4 wako gerezani kwa kesi za uongo, kwa kesi za kusingiziwa, kwa kesi za mchongo. Hapa Kibaha hapa tuna kijana wetu ambaye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa wa Pwani, anaitwa Mohamed Isa. Yeye yuko mwaka wa 5 gerezani. Gerezani. Wako mwaka wa 5 gerezani. Mmoja mwaka wa 4 gerezani, mwingine mwaka wa 5 gerezani. Yaani kama ulikuwa na mtoto wamekukamata leo, unarudi mwaka wa 5, mwanao yuko chekechea, hajawahi ona sura ya baba yake isipokuwa kwenye picha tu.
Kwa sababu ya kesi za kusingiziwa, kwa sababu ya kesi za uongo. Na jamhuri baada ya kuona kwamba hawana ushahidi wa kutosha kuwatia hatiani George Sanga na wenzake, jamhuri iliondoa kesi, kaiondoa kesi, iliondoa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2024, ikaiondoa kesi, alafu ikawakamata tena ili kesi zianze upya, kwa sababu kwa mwenendo wa kesi uliokuwepo awali hawana ushahidi wa kuwaweka hatiani. Hawana, they don't have. Hiyo ni kwa George Sanga na wenzake. Kwa Mohamed Issa vile vile walimpa kesi sijui ya madawa ya kulevya huko, wameenda na kesi, na sisi tukasema anyway, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, kwa kuwa 4R za mama zimefeli, zile sijui rebuild, reconciliation zimefeli, wacha twende tuone kesi ya Mohamed Issa inaishia wapi. Wamefika wakagundua hawana ushahidi wa kumweka Mohamed Issa hatiani, wakaifuta kesi, wakamkamata tena. Huu mchezo wa kucheza na haki za watu, hawa ni baba wa watoto, hawa ni wake waume wa wake za watu hawa. Hawa ni watoto wa mama wa watu wengine hawa. Rais Samia, ondoa jina la Mohamed Issa, ondoa jina la George Sanga, weka jina la mwanao mpenzi Abduli hapo, alafu uone Abduli mwanao mwaka wa 5 yuko gerezani, uone Abduli mwanao mwaka wa 4 yuko gerezani. Jamhuri haina ushahidi, imefuta kesi, imemkamata tena mwaka wa 5, mwaka wa 4. Rais Samia, kama una uchungu wa mama wa kuzaa, waangalie wale vijana walioko gerezani, usiishie kuwatazama hao, watazame vijana wengine wa Tanzania waliobambikiwa kesi. Mimi kama kiongozi wa vijana wa taifa hili wa upinzani ambaye ni sauti ya vijana, nina mlolongo wa ndugu wa vijana ambao siku na mchana wananiambia tusaidie, tutafutie mwanasheria. Wakati mwingine unaenda NHRC kule unawaambia nina kesi hii nisaidieni. Wakati unaenda TGNP unawaambia nipeni, kuna kesi hii nisaidieni. Kwa sababu ya mifumo ya utendaji wa haki kwenye nchi yetu ya Tanzania hauna uthabiti wowote. Kwa hiyo kwa sababu ya vijana wanaoonewa kwenye hii nchi, tutaingia barabarani. Na hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mtu ana matatizo yake. Vijana hawana ajira, walioko serikalini mishahara ni duni, boda boda maisha yamekuwa magumu, machinga wanakimbizwa, na hata waliopata ajira serikalini wakafanya kazi wakiwa vijana mpaka wanazeeka. Ukifika wakati wa kuzeeka, eti wanamwambia wewe mshahara wako tutakupa kidogo kidogo, yani kikokotoo tutakupa kidogo kidogo. Kwa sababu gani? Eti tukikupa zote utazitumia vibaya. Yani wakati anasoma akili timamu anazo, anafanya kazi serikalini mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 40 akili timamu anazo. Ukifika wakati wa kumpa kiinua mgongo chake wanamwambia kwa akili zako tunavyoziona wewe. Hakuna tusi kubwa kama ili watumishi wanatukanwa kwenye nchi ya Tanzania. Na si polisi, si TAKUKURU, si walioko serikalini, kikokotoo na wenyewe wazee wananitumia message kule Nyamagana, tusemee kikokotoo, wazee wangu, twendeni barabarani kwa umoja wetu. Hii ni wiki ya maandamano ya kisasi cha umma, tuonyeshe hasira yetu kwa watawala. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama BAVICHA tunaunga mkono maandamano ya amani na tutaandamana kuonyesha hasira ya kisasi cha umma. Ndugu waandishi, jambo la pili. Ndugu waandishi wa habari, Aprili 2 mwaka 2024, Spika wa Bunge alilitaarifu Bunge la 12 mkutano wa 15 mjini Dodoma kuwa miswada minne ya sheria iliyopitishwa na Bunge imepata kibali cha rais na ilianza kutumika kama sheria za nchi. Yaani zile sheria ambazo tulikuwa tunazipinga, ambazo sisi na wadau wengine wa maendeleo tumekuwa tukizipinga, ambazo tulitaka rais asitie sahihi yake, ametia saini kuwa sheria. Kupitisha kwa miswada hii na bunge na kusainiwa na rais Ni kielelezo tosha cha serikali na bunge kutojali maoni ya wadau wananchi juu ya matamanio yao ya kutaka mabadiliko makubwa katika mfumo mzima wa uchaguzi katika nchi yetu. Yaani kutia ile sahihi ni kielelezo wazi. Rais asikilizi maoni ya wanasiasa, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, wataalamu. Rais ameamua kuzika matamanio ya Watanzania. Mtakumbuka huko nyuma, kwa miaka yote kilio cha Watanzania kipo katika maeneo mengi. Leo nitayataja matano. Na ndio maana Watanzania walisema tubadilishe katiba, tuwe na katiba mpya. Na kama muda wa uchaguzi umekaribia kwamba hatuwezi tukabadilisha katiba, basi hatuwezi kuwa na katiba mpya kwa sasa, basi tuwe na minimum reforms kwenye maeneo ambayo yatasaidia kuwa na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Minimum reform. Na ndio ulikuwa msimamo wa Chadema, wanazuoni, watumishi mbalimbali walisema tuwe na minimum reform. Rais ameamua kupuuza. Na kupuuza kwa maoni kupuuzwa kwa maoni ya wananchi ambayo rais ameamua kuyapuuza baada ya kupitisha ile sahihi, ile sheria, maana yake tamanio la Watanzania la kuwa na mgombea binafsi limekufa kifo cha mende. Watanzania walisema tunataka kuwa na mgombea binafsi. Hauwezi ukawa na mgombea binafsi kwa sheria peke yake, lazima ionekane kwenye katiba ya nchi. Ndio maana tukasema kabla hatujafanya mabadiliko ya sheria tuanze na minimum reform, mabadiliko madogo ya kikatiba yatakayopelekea mambo fulani fulani. Leo nitayataja matano. La kwanza, Watanzania walikuwa wanataka mgombea binafsi. Kuna watu hawataki kuwa Chadema ama CCM ama CUF, lakini wana uwezo wa kuwa viongozi, wana uwezo wa kuwa madiwani, wana uwezo wa kuwa wabunge, na wanatamani wasimame kwa majina yao wagombee. Rais katia sahihi, katupilia mbali wazo la kuwa na minimum reform litakalosaidia nchi kuwa na mgombea binafsi. Uganda wanao. Bobi Wine kabla hajawa na chama, hajaanzisha chama chake, alikuwa mbunge kama mgombea binafsi. Samia amekataa. Jambo la pili ambalo watu wanazuoni wanataka matokeo ya urais yahojiwe mahakamani. Ndiyo concept ya kuwa na minimum reform. Sahihi ya rais inaashiria matokeo ya urais hayatohojiwa mahakamani. Hili ni janga la taifa. Hili ni janga la taifa. Yaani ikitokea bahati mbaya tu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi akajisahau tu akamtangaza wa saba ndio akawa rais, imekuwa na hamwezi mkakwesha ni kokote. Ni nchi ya ajabu tu ndio inaweza kukubaliana na mambo haya. Yaani ni nchi ya ajabu tu. Yaani ni nchi ya ajabu. Yaani ni nchi ya ajabu tu kwamba mahakama haiwezi. Kenya tumeona. Kenya tumeona Kenyatta akiwa rais, Odinga alienda mahakamani na ikaonyesha kwamba kulikuwa na irregularities. Mahakama ikatengua ule ushindi, wakarudi awamu ya pili. Tumeona wenzetu Kenya. Yaani wakati wenzetu wanakimbia kwenda ahera, wanakimbia kwenda mbinguni, sisi tunakimbia kwenda jehanamu. Tanzania sio kisiwa, Rais Samia. You have to understand that. Wenzetu wa Kenya hapo tunafurahi, uchaguzi umeisha awamu hii. Raila Odinga kaenda mahakamani, William Ruto rais, mahakama ikapitia ikaverify Ruto kuwa rais. Kwa nini Rais Samia unaogopa matokeo ya urais kupingwa mahakamani? Why? Kwa nini? Tulitaka katiba mpya ama minimum reform ili kusiwe na kuengua hovyo hovyo kwa wagombea. Nyinyi mmeshuhudia wagombea wanaenguliwa hovyo hovyo, na mapendekezo yetu ya Chadema yalikuwa mgombea aenguliwe kwa yale mambo tu ya kikatiba ambayo yanamfanya mtu apoteze sifa za kuwa mgombea.
Ya kikatiba yale, mfano hana akili timamu, huyu atainguliwa. Wameyakataa. Eti mgombea ni kitu muhimu sana. Dua ni jambo la muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu yeyote. Kwa hiyo ilibidi tupishe adhana ili tulioko hapa pia tuelekeze mawazo yetu na fikra zetu kwa Muumba aliyetuumba, kila mmoja kwa kadiri ya imani yake. Nilikuwa nasema kwamba tulikuwa tunahitaji minimum reform ili katiba izuie kuengua wagombea kihuni. Katiba ya nchi izuie. Badala yake wamekuja na ngonjera za mgombea atapita bila kupingwa, eti atapigiwa kura za ndio na hapana. Yaani kwa mfano wewe mwandishi wa habari umeweka background nyeupe na ulipaswa uweke background ya blue kwenye passport yako, eti hicho ni kigezo cha kukuondoa kugombea. Eti wanakuondoa tu eti kwa sababu ya background, kwamba passport ilikuwa inapaswa iwe na background nyeupe, wewe umeweka ya blue, eti wanakuondoa. Alafu wanasema hatopita bila kupingwa, atapigiwa kura za ndio na hapana. Alafu kwenye sheria hizi ambazo rais amezitilia saini, hakuna kifungu kinachoonyesha kura za hapana ataenda akazisimamie nani. Unajua unaweza ukawadanganya watu, lakini sio kwa kiwango hiki. Sisi tulitaka katiba izuie watu kuenguliwa kihuni. Wao yale masheria yanayoruhusu kuengua mtu kihuni hivyo hivyo yanaendelea. Hapo anakuambia atapigiwa kura za ndio na hapana. Mimi kwenye jimbo la Nyamagana nilipokuwa nagombea ubunge, mawakala waliokuwa vituoni waliokuwa wanahesabu kura zangu ni 895. Wakati umeondoa chama chote, yani Chadema, hakuna mgombea ubunge. Nani mwenye capacity ama hakuna mgombea huru? Nani mwenye capacity ya kuhesabu hizo vituo Yani hiyo manpower, na hana interest yoyote, hana interest yoyote. Sasa mmeshaondoa. Alafu sheria imesema kutakuwa na kura za ndio na hapana. Alafu sheria haisemi sasa hizo kura za hapana wakala wake atakuwa nani? Yaani nani ataenda kuhesabu? Taeleza huku baadaye. Yaani sheria wamepitisha, wanasema kwamba eti wameondoa jina mkurugenzi, wamesema watumishi waandamizi wa serikali. Yaani mtumishi mwandamizi wa serikali, wengi wao ndo hao wameteuliwa na rais, Ndio wanaenda kuhesabu kura. Alafu hapa hakuna kura, yani kwenye kura za ndio na hapana hakuna wakala wake. Yaani unaweza ukacheza na nchi lakini sio kwa kiwango hiki. Tulikuwa tunahitaji minimum reform ili katiba ieleze muundo bora wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hawa wamepitisha sheria yao ambao wote wale watateuliwa na rais. Lakini sisi kwenye mapendekezo yetu tulisema kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi vyama vya siasa viwe na uwakilishi, asasi za kiraia ziwe na uwakilishi wao, kwa sababu uchaguzi sio wa wanasiasa peke yao, uchaguzi ni swala la nchi, na asasi za kiraia watoe wawakilishi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tukasema na viongozi wa dini wawe na uwakilishi wao. Yaani kuna wale watakao kuwa kwa niaba ya tume, kuna wale watakuwa chini ya asasi za kiraia, kuna wale watakuwa na viongozi wa dini, na kuna wale watakao kuwa na vyama vya siasa. Huu ndio muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo Chadema tumekuwa tukiitaka ili haki itendeke. Na ingeondoa manunguniko. Ingeondoa manunguniko. Kama wewe ni Mkristo, mwakilishi wa dini ya Waislamu yuko kwenye tume. Kama ni Muislamu. Kama ni Mkristo, mwakilishi wa Wakristo wamo. Asasi za kiraia ambazo sio Chadema ama CCM wamo. Hawa wadau wote ndio tulikuwa tunataka uwe muundo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili haki itendeke. Tulitaka Uamuzi wa tume upingwe mahakamani. Wanaita tume huru ya uchaguzi, lakini wanasema hauwezi ukaenda mahakamani kwa jambo lolote isipokuwa mpaka uchaguzi utakapomalizika. Mimi nimeenguliwa kihuni. Nimekata rufaa yangu mpaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi hawajanirudishia. Kuna uwezekano wa kufungua kesi mahakamani kwa hati ya dharura ili ndani ya siku 4-5 mahakama isikilize na itoe hukumu kwamba mlimkata Pambalu kihuni, mrudisheni. Ndicho kitu ambacho tunataka. Sasa tume imepewa mamlaka ya kimungu. Mungu peke yake ndio hahojiwi, na tume ya Tanzania na yenyewe eti haiojiwi wakati uchaguzi unaendelea. Kulinda nini? Interest za CCM. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tuliyahitaji kwenye minimum reform. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka sisi BAVICHA tumekuwa vinara wa kutoa elimu ya katiba mpya. Tangu mwaka 2020 uchaguzi ulivyoisha, tumezunguka nchi nzima, tukatembea nchi nzima kwenda kueleza umuhimu, nia na sababu ya kuwa na maandamano na kuwa na katiba mpya. Tumelifanya hilo, tumezunguka nchi nzima. Baada ya kupuuzwa kwa maoni yetu ya katiba mpya, BAVICHA hatukata tamaa. Yalipokuja mawazo au fursa ya kwenda kupendekeza maoni yetu kwenye tume iliyoundwa kwa ajili ya kukusanya maoni kwa ajili ya mabadiliko ya sheria, tulienda Dodoma. Tulienda Dodoma. Na tulikoenda Dodoma, mapendekezo yetu yalikuwa makubwa matatu. Kwanza, katiba mpya. Pili, minimum reform ili tuwe na uchaguzi uliokuwa huru na wa haki. Tatu, sheria zibadilishwe kuendana na mabadiliko ya katiba ambayo itakuwa imetungwa. Ndugu zangu, pamoja na maoni yetu kupuuzwa, lakini nimeangalia hapa gazeti la Mwananchi la leo. Rais Samia wakati anamwapisha Jumanne Sagini, wakati anamwapisha Jumanne Sagini kuwa naibu waziri wa katiba na sheria, anamwambia maneno haya: wewe ni mzoefu sana serikalini, umefanya kazi maeneo mengi, nenda kasaidie kwenye katiba na sheria. Katika kipindi hiki watu wanadai katiba yao, kwa hiyo nenda kasaidiane na waziri, naamini utayafanya vizuri. Rais Samia anapotoa milioni 10 10 kwa Simba na Yanga, yeye mwenyewe anasema nimetoa, na watu wake wanasema mama ametoa. Rais Samia akienda kule ukasikia kuna zahanati wanasema mama amefanya, ila kwenye kuandika katiba anajiondoa, anasema wanataka katiba yao, yeye halimuhusu. Sio maneno yangu, ni maneno yake. Eti kwenye katiba anasema watu wanataka katiba yao. Kwenye milioni 10 za kuwapa Simba na Yanga, mama katoa kwenye katiba yao, sio yeye. Ukisoma ndani ukurasa wa 4, ukisoma ndani ukurasa wa 4 wa gazeti hili nilikuwa nasoma nilipokuwa nakuja hapa, inasema hivi: aidha, kwenye bajeti ya mwaka 2023 2024 Wizara ya Katiba na Sheria iliomba kuidhinishiwa bilioni 383 yenye vipaumbele 30, cha kwanza kikiwa kuratibu mchakato wa katiba mpya. Yaani tuko mwezi wa 4, hili ni bunge la bajeti kwenda bajeti ingine, waliomba bilioni 300 ili mchakato wa katiba mpya uanze. Bilioni 300 zimetoka na rais anasema sio yake, yao. Ni Tanzania tu ndipo unaweza ukacheza na raia namna hii na ukabaki salama. Ni Tanzania tu. Ni Tanzania peke yake. Yaani rais anajitoa, yani unajua nilisoma nikatafakari hivi Haya ni maneno ya rais wa nchi. Watanzania nataka yeye sio Mtanzania, sio? Au yeye ni Mtanzania wa status ya juu, Watanzania wa kawaida huku ndo tunataka katiba mpya. It's not fair. Si sawa. Tulipoenda tulitoa maoni, katiba mpya, minimum reform, sheria za uchaguzi. Ndugu waandishi wa habari, sio sisi tu tulioenda Dodoma kuwaambia hizi sheria wanazozitunga haziko sawa. Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania likiongozwa na Yuda Askofu, baba askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Yuda Tadeus Ruwaichi, walienda wakawaambia tunataka chaguzi zilizokuwa huru na za haki. Shura ya Maimamu ikiongozwa na Shehe Kundecha ilienda Dodoma. Shehe Musa Yusuf Kundecha, baba yangu huyu, amekuwa na misimamo mikali kwenye haki miaka yote, walikuwepo Dodoma. Lakini kama hiyo haitoshi, KKKT delegation yao iliongozwa na baba askofu Frederick Shoo, walienda Dodoma, na wote ujumbe wao ulikuwa tufanye mabadiliko yatakayoleta haki na usawa katika masuala ya kiuchaguzi. Sheria hizi walizozitunga hizi inawapa mamlaka wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Inawapa mamlaka wakurugenzi kusimamia uchaguzi. Kulikuwa na kesi Bobu wangu alifungua mahakama Afrika Mashariki na ruling ikatoka kwamba wakurugenzi wasisimamie uchaguzi. Sasa wameondoa neno wakurugenzi, wameandika watumishi waandamizi. Yaani wametoa neno mkurugenzi, akaandika neno watumishi waandamizi. Waziri wa katiba, waziri alipokuwa anatoa tafsiri hii, alisema watumishi waandamizi wa serikali ni watumishi wenye sifa za juu wa serikali. Akasema pia wakiwemo wakurugenzi, na anawaambia kuwa prizi wa bunge wa CCM waliopita kwa dezo hawa. Anambia ngoma iko pale pale. Yaani unamuondoa mkurugenzi, aya unamuweka afisa maendeleo wa halmashauri ambaye anajua akicheza na uchaguzi atapata cheo awe mkurugenzi. Sisi tulitaka tume iwe na watumishi wake, iajiri watumishi wake ambao kama ni kupanda cheo wapande cheo kwenye mfumo wao huo huo wa tume. Tume iwe na watumishi wake. Wao wanasema watumishi waandamizi, alafu anasema na wakurugenzi na wenyewe ni sehemu ya watumishi waandamizi, kwa sababu watumishi waandamizi wa serikali ni mtumishi yoyote wa renki ya juu, na kwenye halmashauri mtumishi mwenye renki ya juu ni mkurugenzi. Maana yake wakurugenzi watasimamia chaguzi tena. Hii sio sawa, hii sio sawa. Sheria inasema, yani wamepitisha sheria inayozuia watu mawakala wa vyama vya siasa kupewa nakala za matokeo. Sheria inatumia neno kwamba mawakala wa vyama vya siasa watapewa nakala za matokeo kama zitakuwepo za kutosha. Eti kama, yani kama nakala zitakuwepo za kutosha ndio watatoa. Yani kwa lugha nyepesi, anayesimamia uchaguzi, yani hakuna sheria inayomfunga ya kumlazimisha kutoa nakala ya matokeo. Wanasema eti atatoa kama nakala zitakuwepo za kutosha. Na kule mahakamani, ili useme nimeibiwa uchaguzi, unapaswa upeleke nakala ya matokeo. Alafu inatungwa sheria ambayo haitoi ulazima wa kutoa nakala za matokeo. Yaani wamejiandaa kuiba uchaguzi kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, na ukienda mahakamani usiwe na kidhibiti wala uthibitisho kwamba nimeibiwa uchaguzi. Haiwezi kuwa sawa. Watanzania tuandamane.
Ni wiki ya maandamano, wiki ya kuonyesha kisasi cha umma. Nataka ninukuu sheria mbili. Sheria hii ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi walioipa eti sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuhusiana na eneo la wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Yaani hawa wajumbe, yani Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ilivyo sasa, Watanzania wanajiuliza hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo itakayosimamia uchaguzi wa mwaka 2025 ndiyo hii? Watanzania wanajiuliza hilo swali. Nimeona na wenzetu mbalimbali huko wanasema oh, tume ijiuzulu, tume ijiuzulu. Wakati wanatunga hii sheria, kwa kuwa walikuwa wamejiandaa kuiba uchaguzi wa 2025, kuna kifungu kimetungwa ili hawa wasimamie huo huo uchaguzi. Yaani wakati wanasema tumeandaa sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi, wakatunga na sheria ili hawa wasimamizi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hawa hawa ndio wasimamie uchaguzi wa 2025. Ninasoma kitu kinachoitwa sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Ninasoma kifungu cha 27 kinasema, mara baada ya kuanza kutumika kwa sheria hii, mtu yeyote ambaye ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti au mjumbe wa tume ataendelea kushika madaraka hayo hadi pale ujumbe wake utakapokoma. Wanasema tumetunga sheria itatenda haki, alafu wakapiga kufuli kwamba sasa hawa ambao tuliwaweka kimchongo, hawa waliocheza na uchaguzi wa 2019 na 2020 hawa, sheria inasema kwamba sio kwamba eti tume huru itaanza baada ya hii sheria kuwa imetungwa. Sheria hii imesema hao hao watasimamia mpaka muda wao utakapoisha, watakapostaafu, watakapokufa, wakiamua kujiuzulu au rais akitengua uteuzi wao ndio utakoma. Sheria iliyotungwa hailazimishwi kuvunja hii Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyoko sasa, ambayo imefanya mambo ya hovyo, ambayo imefanya mambo ya ajabu. Hapa ndipo tunaposema sheria hizi ni giriba kwa nchi yetu. Hiki ni kifungu kimoja nimesoma kwenye sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nataka nisome tena kifungu cha 10 cha sheria hii. Kifungu cha 10 kwenye mabano 1 kinasema, kwa kuzingatia matakwa ya ibara za 74 mabano 6, 75 na 78 za katiba, tume itakuwa na majukumu yafuatayo. C, wamesema tume kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa serikali za vijiji, mitaa, vitongoji Tanzania bara kwa kuzingatia utaratibu utakaoainishwa katika sheria itakayotungwa na Bunge. Yaani baada ya kutunga hii sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wanasema kuna sheria itakayotungwa ili kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaani sheria itatungwa ili kuipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za nini? Za mitaa. Sheria ndivyo imesema. Na ndio kilio cha Watanzania wengi kwamba uchaguzi usisimamiwe na TAMISEMI, usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wakati sheria hii ambayo rais ametia sahihi kwamba tume hii ya taifa, hii tume itatungiwa sheria, hiyo sheria ipe mamlaka kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. Wakati huo rais ametia saini hii ili iandikwe sheria ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa. TAMISEMI inaendelea na maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Na yeye Rais Samia huyu huyu wakati anamwapisha Mchengerwa anamwambia nakuteua wewe na kupeleka TAMISEMI, mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, ukaifanye kazi vizuri. Sasa rais, mbona unajichanganya mama? Wewe umetunga sheria kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatungiwa sheria isimamie uchaguzi wa serikali za mitaa. Unamteua mkwe wako awe waziri wa TAMISEMI, alafu akashughulikie uchaguzi wa serikali za mitaa, wakati kuna sheria imetungwa ambayo inataka itungwe sheria nyingine iipe mamlaka. Mbona unawachanganya Watanzania?
Watanzania wanataka uchaguzi wa serikali za mitaa usimamiwe na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. TAMISEMI chini ya Mchengerwa, mara moja acheni maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na badala yake serikali ipeleke mswada wa sheria bungeni kuiwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi iwe na mamlaka ya kusimamia uchaguzi. Hilo limekuwa takwa la wengi. Sasa hizi sarakasi hizi za Mchengerwa kupelekwa TAMISEMI ili akayafanya aliyoyafanya Jafo, ni mambo ya kihuni. Nakumbuka mimi nilikuwa diwani wa kata ya Butimba. Nilikuwa diwani wa kata ya Butimba mwaka 2019. 20 niligombea ubunge kama nitakavyogombea 25 vile vile Nyamagana huko huko. Sasa wakati ule tulikuwa nataka nitolee mfano watu wawili ndipo muone jinsi serikali inavyong'ang'ania TAMISEMI. Tulikuwa na mzee anaitwa John Kamuhanda. Huyu kwa maisha yake yote amekuwa librarian wa chuo kikuu cha Sauti. Na yeye walisema hajui kusoma na kuandika. Yaani librarian wa University ya St. Augustine University of Tanzania. Mtendaji ambaye ni form 4 anamwambia hajui kusoma na kuandika. Librarian wa university kubwa kama Sauti. Huo ni mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tuna mzee pale anaitwa Mzee Kimu. Mzee Kimu yeye alikuwa muhasibu msaidizi wa halmashauri, yani Mwanza City Council, muhasibu msaidizi katika maisha yake yote alikuwa muhasibu wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Naye alikuwa hajui kusoma na kuandika. Yaani mtendaji wa mtaa anaambia muhasibu wa halmashauri, yani serikali iliajiriki mtu ambaye ni mhasibu asome hajui kusoma na kuandika. Ndio unaona rais anajichanganya. Kaandika sheria, katia saini sheria ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi isimamie uchaguzi. Wakati huo huo anamteua Mchengerwa na kumpa maelekezo eti TAMISEMI ikasimamia uchaguzi. Unagundua hawa watu wanachokisema hawakimaanishi, hawakielewi na akitoki ndani ya mioyo yao, maana hizi contradictions zisingekuwepo. Hivyo ndugu zangu, kwa maneno haya, BAVICHA tunalaani kitendo cha rais kupuuza sauti ya wanaharakati, sauti ya Watanzania, sauti ya viongozi wa dini tulioungana kwa pamoja tukimwambia kwamba asisaini miswada ile ya sheria na badala yake ameisaini. Tunaitaka serikali ipeleke muswada bungeni wa kukwamua mchakato wa katiba mpya ili katiba mpya ikaandikwe tupate katiba iliyokuwa bora. Kwa kuwa tunaendelea kwenye uchaguzi, tunaelekea kwenye uchaguzi, tunaitaka serikali ipeleke minimum reform ya katiba ya nchi yetu ili maeneo yanayohusiana na uchaguzi yakafanyiwe marekebisho, tuwe na uchaguzi ulio huru na wa haki. Kwa mantiki hiyo, baada ya minimum reform, hizi sheria zilizopelekwa bungeni zitafanyiwa marekebisho kuendana na matakwa ya ambayo Watanzania walio wengi wanayahitaji. Kwa hiyo tunalaani kitendo cha rais na tunamtaka rais ajirudi. Rais Samia kusaini miswada hii ni dhahiri shahiri kuwa mabadiliko tunayoyataka kama taifa hatuwezi kuyapata kupitia serikali hii ya Rais Samia. Sasa ni wakati wa umma kuyadai mabadiliko ya katiba na mifumo ya kiuchaguzi nchini. Aprili 22, Aprili 30 ni wakati wa vijana kujadili mustakabali wa maisha yao, hatima yao na taifa lao. Ni wakati wa maandamano ya kisasi cha umma. Ni wakati wa maandamano ya kuyadai mabadiliko kwa kutumia nguvu ya umma. Ninatoa maelekezo kwa viongozi wa vijana nchi nzima kuanzia sasa kwenda katika vijiwe vya bodaboda, maeneo yote waliko vijana kote, kuhamasisha vijana maelfu kwa maelfu ya Watanzania kuingia barabarani. Na mimi na rafiki yangu Twaha kwa namna ya pekee sana Tukiondoka hapa tunaelekea Morogoro kuanza maandalizi ya maandamano ya siku ya vijana, maandamano ya wiki ya maandamano ambayo sisi vijana tumeyaita maandamano ya kisasi cha umma. Vile vile natoa maelekezo kwa vijana wa mkoa wa Njombe, pamoja na mambo yote ambayo vijana tunawapigania katika haya maandamano. Maandamano ya mkoa wa Njombe vijana tumeyadedicate kwa ajili ya ndugu yetu George Sanga anayeteseka gerezani kwa mwaka wa 4 sasa. Kwa hiyo vijana wote nchini pamoja na mambo mengine tutaenda Njombe kuandamana na tutahakikisha tunafikisha ujumbe kwa watawala kwamba enough is enough, mwacheni George Sanga aendelee na maisha yake. Lakini vile vile tuna dedicate wiki hii ya maandamano kwa mkoa wa Pwani, Kibaha, ambako kijana wetu Mohamed Issa mwaka wa 5 anaendelea kushikiliwa kimchongo mchongo. Itakuwa ni wiki ya maandamano kwa ajili ya Mohamed Issa. Natoa maelekezo kwa vijana pamoja na jumbe zote zitakazotawala, lakini free George Sanga, free Mohamed Issa ni moja kati ya jumbe ambazo kwa mkoa wa Njombe na mkoa wa Pwani tutazitumia kutuma ujumbe kwa watawala. Na waasa vijana mnaonisikiliza, ikumbukeni kauli ya Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, tunataka kuona katika taifa hili vijana wenye kujiamini, sio vijana waoga wakina ndio bwana mkubwa, vijana wenye ujasiri wa kuhoji na kupiga vita mifumo iliyokuwa mibovu na kandamizi. Tutaitumia wiki ya maandamano ya kisasi cha umma kama solidarity ya vijana wa Tanzania kuambia kwamba tunaunga mkono kauli ya Mwalimu Nyerere ya kutaka vijana wawe jasiri, wapinge mifumo mibovu na kandamizi. Na rai yetu kwa Watanzania wote, tunaitumia tena kauli ya Mwalimu Nyerere aliyewahi kusema, tumeonewa kiasi cha kutosha, tumenyonywa kiasi cha kutosha, tumepuuzwa kiasi cha kutosha. Unyonge wetu ndio uliotufanya tuonewe, tunyonywe, tupuuzwe. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa tunataka mapinduzi. Sasa tunataka mapinduzi ya kuondoa unyonge ili tusionewe tena, tusinyonywe tena na tusipuuzwe tena. Vijana wa Tanzania, wakati ni sasa, tusimame tuhesabiwe katika wiki ya kisasi cha umma. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.